Wa Yanga wameweza kupambana pamoja na sisi. Tumesafiri mikoa mbalimbali, hatimaye leo tumefikia mechi ya mwisho na tumeweza kupata ubingwa.
Leo wakati mchezo unaendelea tulishuhudia Pacome Zouzoua alipata injury, na moja kati ya kitu ambacho mlikifanya wakati mnatoka mlikusanyika kwa pamoja, pengine labda kitu gani ambacho nyie mlikuwa mnakizungumza kama wachezaji?
Mwenzetu ameumia vibaya. Lakini jukumu letu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunasahau tukio ambalo limetokea, kwa sababu ilikuwa ni tukio baya, lakini tuweze kupata ushindi na tuweze kubakisha kombe. Nafikiri ndio itakuwa kwake yeye itakuwa ni faraja kubwa kama yuko hospitali na akasikia kwamba tumeweza kutoa ubingwa, ni kitu kikubwa sana.
Wananchi sasa wategemee yepi kutoka kwako Mohamed Hussein?
Tuendelee tu kuombeana dua na tuweze kuwa na afya njema ili Mwenyezi Mungu akitupa wepesi msimu utakaoanza tena tuweze kupambana, tuweze kufikia malengo kwenye kila kikombe ambacho viongozi wetu watatupa plani zao kwamba nini kinatakiwa kifanyike.
Mohamed Hussein, kumekuwa na ushindani kiasi gani msimu huu ukilinganisha na misimu mingine ambayo umekuwepo kwenye ligi ya Tanzania Bara?
Msimu ulikuwa mgumu sana. Kama unavyoona, wapinzani walikuwa wanatusogelea kwa karibu kuhakikisha kwamba na wao wanafikia malengo, lakini nashukuru kama wachezaji, nashukuru viongozi wetu, tunashukuru mashabiki wametusapoti kwenye kila mechi. Hatimaye leo tumeweza kutoa ubingwa.
Wakati Bakari Nondo Mwamnyeto alivyokabidhiwa kombe alikuita pale akakuachia unyanyue, ilikuwa ni moment kubwa kiasi gani kwa upande wako?
Ni moment kubwa kwangu mimi, lakini ni moment kubwa kwa wananchi. Nafikiri wananchi wamefurahi, lakini mimi pia nimefurahi. Mwaka wangu wa kwanza na nimeweza kuondoka na kikombe. Asante sana.
1 2 3 4 5 6 7. Huyo hapo Sure Boy alicheza siku nyingi.
Njoo mkurugenzi. Nipe nivae niingie huko ndani. Nipe nivae niingie.
Unasema hili bado nilipambana.
La Kigoma lilikuwa.
Ile la Kigoma.
Eh.
Shukrani sana.
Asante.
Baba.
Bana, Zube.
Jamani, umeona sasa? Ndio nakwambia tutafute za kwetu.
Amazing, really good. I was so happy today. In my head, I'm a double champion back at home and